Tu tutasaidiana. Wimbo uko tu hapa. Usha seti. Asante kitu. Umemwambia unapendeza? Anakujibu nini? Eh? Mbona nawashuku? Wewe ni kama hujamwambia. Mwambie tena nikiona. Mwambie unapendeza jirani yake. Numsmailie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepewa kusimama mbele yenu. Inamgharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo tu kidogo hapa, wimbo wa kawaida tu, nataka niuweke, na kama unaujua tutaimba tu kwa stanza kidogo, alafu itakuwa baraka, si ndio? Mwisho nisetie hiyo kitu. Amen. Amen.
Nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii. Kweli umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii. Nilijua utafanya, ila sikujua. Kweli nilijua utatenda, ila sikujua kwa namna. Kweli nilijua wewe ni mwaminifu, ila sikujua. Baba, nilijua utatenda, mimi umenishangaza, kweli sikujua. Baba, umenishangaza, umenishangaza, kweli
Amen.
Hey, nilijua utaniponya, ila sikujua ni haraka hivi. Baba, nilijua utanifanikisha siku moja, ila sikujua ni kwa namna hii. Mimi nilijua utanipa kazi, ila sikujua ni ya cheo hiki. Baba, nilijua umenipa huduma, ila sikujua ni kubwa namna hii. Hakika nilijua utanifaulisha
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba Mungu ametushangaza. Amen. Pia mimi nimeshangazwa. Niko na ushuhuda tu kidogo, alafu tutaweza kuendelea kwa ajili ya neno la Mungu mchana wa leo. Ambie mwenzako, muulize, Mungu amekushangaza? Muulize tena, Mungu amekushangaza? Ama ashawahi kushangaza? Haki nyinyi mnanishangaza bwana. Yaani hata mwingine. Muulize kama unatabasamu, Mungu amekushangaza?
Amen. Niko na ushuhuda. Ushuhuda ni kwamba Mungu amenishangaza na amenifurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa siku ya Jumatatu, Jumapili nilitoka hapa, nafikiri nilitoka nikielekea sehemu za Kawangware, na wakati nilikuwa naelekea kule, nilikuwa naelekea kwa ajili ya kikao cha mwisho, nikutane na vijana ili tujipange kwa ajili ya safari ambayo tungekuwa nayo kuelekea sehemu za Eldoret kwa ajili ya kongamano la vijana la kitaifa. Na wakati nilitoka hapa, nilitoka kwa kasi sana, wale waliniona nilitoka kwa haraka. Nikawacha watumishi wengine wakiwa hapa. Na katika hiyo hali, wakati nilienda, ushaitoka mahali unaenda unadhani unaenda peke yako, lakini nikapata nimefuatwa na wengine, nikafuatwa na my daughter Harriet, nikafuatwa na my son Ruben. Wakasema, "Daddy, tunaenda na wewe." Nikasema, si mimi naenda kwa mkutano, sasa kutakuwa namna gani? Lakini uzuri kulikuwa na worship experience mahali pale, nafikiri nilikuwa nimetangaza. Au wakasema wataenda kwa worship experience, mimi wakiwa kwa kanisa huku, mimi niko kwa ofisi huku tunafanya kikao. Na pia nikaona dada yangu Ruth, na sijamuona leo, nafikiri alisafiri, pia yeye akanifuata. So tulikuwa watu tu namba mzuri. So ile namba ilikuwa mzuri. Nikaacha watumishi wa Mungu, mchungaji nilimwacha pale nje, wakiwa na mwinjilisti, nafikiri na mtumishi, nafikiri mzee Msumba alikuwa manini, na mke wangu walikuwa mahali pale. Na nikateremka nikaenda kwa kikao. Kikao nikaenda nikapata wengine hawajafika, mimi nikafika, wale tulikuwa na wao, tukasema ni vizuri tuanze kikao, tujipange, tujue tutafanya namna gani kwa ajili safari yetu ni ya kesho asubuhi. Sasa mimi nikiwa pale ninaongea na wenzangu, tukaelewana watu, tukasema tunachukua basi ya watu 33, na hao watu 33 wanafaa watoke miongoni mwetu, na mimi niko peke yangu. Si mimi niko peke yangu, nafaa niende kutoka hapa sehemu nyingine. Nikaona wengine wanaanza kusema tuko namba fulani fulani fulani, tukapiga hesabu. Kupiga hesabu tukapata watu wanakaribia kama 20 hapo. Na kupiga hesabu ya fedha ambazo tunaitishwa, tukaona hii pesa imetosha. Sisi tuende gari tutoe tu pale Center Maranatha Kawangware itupeleke Center Kipkaren Eldoret. So hakuna pikipiki tutatumia, ni gari tu yetu tuko nayo, inakuwa baraka. Na nikaongea na Reverend mahali pale, Reverend Francis naye akatupatia nafasi, akatuambia gari ni lenu, mtaenda nalo kesho, alafu tukifika huko tunakaa huko siku 4, turudi na gari. Sasa kitu nasema kushangaza ni moja. Haleluya. So umeelewana na vijana ni 20. Asubuhi tukasikizana saa 12 tupatane Kawangware, tuanze safari yetu ya kuelekea Eldoret. Haleluya. Kitu cha kushangaza ni kwamba vijana hawakutokea. Sema kutokea, hawakutokea. Wale nilikuwa nimepanga nikijua hizi hesabu zitaingia kwa ajili ya fedha ya basi, hawakuweza kutokea. So kitu nimeimba wimbo huyo ambao nani anaitwa Joel ameimba. Anasema kwamba Mungu kushangaza na yeye anaweza kushangaza. Mimi naitishwa shilingi 60,000, 60,000. Sasa hiyo sina hata shilingi moja, niko tu na 3,000 yangu ya kwenda na kurudi. Kwa 60 nabakia pesa ngapi? Ni 57,000. Nashindwa 57,000 natoa wapi? Katika harakati ya kushtuka na kushangaa, vijana wakaanza kuingia moja moja, moja moja, kupigia wengine. Sasa kitu cha kunishangaza ni kwamba nilipigia wengine akaniambia hatutaweza kufika. Ninaenda kazini, sitaweza kufika, niko na mtoto, sitaweza kufika, sitafaa hivi hivi. Yaani nilipata visababu karibu 100. Lakini nilienda kwa kona hapo tu nikiwa Kawangware. Nikamwambia Mungu hutaniaibisha. Eldoret tunaenda. Na tuende na matatu, tunaenda na hii basi tunaona hapa hii. Dereva hapo tayari, hata walikuwa na dereva wawili. Kwa sababu yeye alikuwa na usingizi, alikuwa ameenda safari nyingine. Sasa huyu, kitu cha kushangaza ni kwamba tulitoka hapo Kawangware hapa mjini tukiwa watu 10. Watu 10. Unajua watu 10? Lakini kufika, mchungaji kitu aliniambia wewe peana tu shilingi 8,000, shilingi 6,000 patia dereva kwa sababu lazima barabarani askari nini, patia 6,000 akae nayo. Hizo zingine utanitumia ukiwa huko. Sasa mimi nikajiuliza nienda huko, hiyo pesa natoa wapi? Na siendi kazi, siendi kuomba, siendi kuomba msaada. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alinishangaza. Haleluya. Ambie jirani yako kuna Mungu wa kushangaza. Mungu alitoa pale pesa ilitoka, mimi sijui. Kichwa ikiwa inaniuma, ushasikia kichwa inakuumia kwa tumbo. Yaani ni kichwa lakini unasikia kwa tumbo linauma.
Ndio nilisikia nilifika hiyo kiwango, lakini nashukuru Mungu. Ashukuriwe Mungu juu mbinguni kwa sababu fedha zilipatikana. Hata tulifika Nakuru tukapata hata watumishi. Yaani ushapigia mtumishi fulani anauliza watu wako wameenda wa Nakuru, kwa sababu walikuwa watu wa Nakuru, wakasema hawajaenda. Na wako wapi? Wako tu hapo Nakuru. Ai, ai, ai. Tukasema watu waambie watu ngojee bwana, sisi ndio tunakuja na tumefika Nakuru. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hali tulipata fedha, Mungu alifungua fedha penye zilitoka mimi sijui. Tulienda vizuri na tukarudi vizuri na tukapokea neno nzuri mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nisome tu neno la Mungu kabla nianze kusoma. Nataka nijitambulishe majina yangu. Ninaitwa Simon Shiundu Cheese. Yesu ni Bwana, mkombozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kuna wageni wameingia nyuma yetu pale. Nafikiri tutawapa nafasi watatusalimia wakati huu tunapomalizia, na itakuwa ya baraka. Mjisikie nyumbani, nyumbani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pia nataka niambie mtumishi wa Mungu Anthony, nafikiri ametoka nje, nataka tumwambie congratulations kwa ile hatua umepiga, hatua nzuri. Na wanasema kwamba ukinyenyekea utainuliwa, ukijiinua tu unashushwa. Nashukuru kwa sababu tumewekwa katika misingi ya kunyenyekea, na ni vizuri tunaponyenyekea mbele za Mungu. Ndiposa Anthony afike mahali alipo ni kwa ajili ya kunyenyekea, na unaponyenyekea Mungu anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia ushuhuda mbalimbali. Na nimesema nimeoa kweli. Nimeoa, niko na mke na nimebarikiwa na watoto na imekuwa ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niko na kitabu nataka nisome, kitabu cha Isaya 53. Pia nashukuru tumesikia neno la Mungu kuanzia asubuhi ya kwamba tuna mwito ama calling ambayo Mungu anakuita. Mungu anapokuita unapata nguvu mpya na unamtumikia kwa nafasi ambayo amekupatia. Isaya 53, wacha nianze kuanzia mstari wa 4. Inasema hivi, Isaya 53 mstari wa 4. Na sitachukua muda mrefu, muda wangu ni mchache kwa ajili ya shughuli ambayo tuko nayo. Ni vizuri tumalize, tunaenda sherehe nyingine na tutoke tukiwa tu watu tumebarikiwa. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Acha tuombe neno la Mungu. Baba Mungu, ni asante kwa ajili ya neno la mchana, Mungu wangu wa ajabu. Tunapo Baba share na wengine, Mungu wa ajabu, tazama ni mkate ambao Yesu ni wa kiroho. Tunapoumega kwa pamoja, Yesu, tupe neno lako, tupe subira, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Liinuliwe jina lako na litukuzwe, na ni kwa Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimearifiwa kwamba keki iko na inapata joto na inaweza yeyuka na itakuwa maji, haitakuwa keki tena, si ndio? So ni vizuri hata mimi niharakishe keki tukule, tuende nyumbani, watu ambao tumebarikiwa, si ndio? Wangapi wanapenda keki kama mimi? Usipoinua utakula keki, na wangapi wanapenda keki kama mimi? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale hawajui keki ni nini. Keki ni mkate ambao umekandwa kwa unga ya ngano, si ndio? Na umetengenezwa na mafuta na umewekwa, umeokwa mzuri na una sura mzuri na una harufu mzuri na ni chakula kitamu. Haleluya. Nimesoma neno hili kwa ajili ya mchungaji wetu ambaye yuko mahali hapa. Jana nilikuwa na mchungaji nikamshika mkono nikamwambia mchungaji, kwa mapigo yake tumepona. Haleluya. Licha ya kwamba unaumia nyama yako ya mwili, licha ya kwamba una maumivu, licha ya kwamba unasikia usikii vizuri, lakini neno la Mungu limetuambia katika Isaya ya kwamba alichubuliwa kwa makosa yetu na aliweza kuteswa kwa sababu yetu, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Sasa hata mimi leo nataka nibadilishe anga. Anga ya hapa ni kwamba tusikuwe na taharuki. Unajua taharuki? Taharuki ni ile unasikia watu wanapigana huko, wanataka kukuja huku. Hapana, tusiwe na hiyo taharuki. Wacha anga yetu iwe anga ambayo ni ya furaha. Jumapili iliyopita tulifundishwa juu ya asante, juu ya shukurani. Wacha Jumapili ya leo, na niliambia mchungaji Jumapili ya leo ni shukurani bado. Shukurani kwa yale mazuri ambayo ametutendea, magonjwa yaje ya aina gani, yeye ni Mungu mwaminifu ambaye anatutendea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa Eldoret tukapatana na Wamasai, Waturkana, Wakuria. Wakuria kwa ndani ya nyumba? Toma kwa wapi? Toma. Kuna Mkuria hapa anakuambia alikuwa anacheza hiyo chombo mpaka aliharibu, iliharibika. Ushasikia imeharibika? Nitawatumia hiyo video mtashangaa. Yaani mimi nikiiona mara ya pili nacheka tena. Yaani mimi nilichukua kile nikiiona tena hata sasa nitacheka. Kwa sababu anapiga keyboard mpaka na kichwa hivi, anafanya kichwa ile hivi. Yaani anapiga na ameinamia hiyo keyboard.
Kumaliza tu hivi, keyboard ilizimika, haikufanya tena. Waya wakafungua, shida iko wapi? Sijui ni stima ama ni nini. Kwa sababu ya anamchezea Mungu ama anafanya kazi ambayo anajua Mungu aliyemtendea. Bwana Yesu asifiwe. Tulibarikiwa, tulipewa maneno mazuri, tulipewa neno ambalo lina baraka kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikosa, msione mlikosa zaidi, lakini ya kwamba wacha tukue watu ambao tunapenda kutembea. Haleluya. Mama Region husema afadhali ukuwe mtu wa kupenda kutembea. Kutembea ni kuzuri by the way. Kule unakaa unakaribia Turkana ambaye amevaa ushanga kuanzia hapa, unaona hapa? Hapa imefunikwa mpaka hapa. Yaani zote ni ushanga hizi, zote ni ushanga na hapa amefunika uso hata umuone vizuri. Na anashinda na hiyo kitu mchana yote, jua inawaka kama hii. Mimi nashindwa hapa napumua aje, ana feel aje kwanza, lakini anasema hii ni utamaduni yetu. Na inakuwa utamaduni wakifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nipitie tu mambo machache ambayo tulifundishwa na neno ambalo theme yetu mahali pale ilikuwa no story no glory. Ambia mwenzako no story no glory. Mwambie hakuna hadithi bila utukufu. Umemwambia ya kwamba hakuna hadithi bila utukufu. Tulikuwa tumeambiwa kitu kama hiyo, tukaona ni kama ni kitu ya kawaida tu, lakini ukweli kama mimi niliona glory katika hadithi ambayo nilikuwa nayo siku ya Jumatatu, glory niliipata baadaye nikakuwa ya baraka. So unapoambia mwenzako kwamba no story no glory, ni kitu ambacho kinaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho sisi wenyewe tukikiona kwa macho ya wanadamu tunaona kwamba hakiwezi faulu. Hiyo no glory no story no glory tuliambia ni katika kitabu cha Psalms 30 from verse number 5. Hiyo ni Zaburi 30 kuanzia mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa nini? Asubuhi huwa nini? Furaha. Yaani ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba machungu na kitu ambacho kinafanya kwamba unasikia ni kama huwezi endelea na safari, unakuja tu kwa kitambo kidogo, lakini ghadhabu, wanasema kwamba ni zawadi yake, inaweza ita kama zawadi ya kwamba asubuhi inapofika kunakuwa na furaha ya zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa tumeambiwa kwamba katika maisha tuko na nini tatu, maisha matatu. Kuna wakati tulifundishwa hapa juu ya majira katika kitabu cha Ecclesiastes ya kwamba kuna kila kitu na wakati wake. Kuna majira ambayo ni asubuhi, kuna majira ambayo ni mchana, na kuna majira ambayo ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa majira ya asubuhi ni majira ya ujanani. Haleluya. Vijana tupo? Sisi wote ni vijana. Tupo? Wakati majira ya asubuhi inapofika, kama huwezi kufanyia kazi Mungu wakati huo, ifike wakati wa middle crisis, middle life, si ndio? Ufike hapo katikati bado usimfanyie Mungu. Wakati utafika mzee ambayo ni wakati wa jioni, hautaweza kumfanyia Mungu kazi. So tulipewa nafasi nzuri ya kusema kwamba ni vizuri tumfanyie Mungu kazi kuanzia wakati wa ujanani. Katika hiyo Ecclesiastes 12 tunatuambia kwamba tumkumbuke Muumba wetu siku za ujana wetu, kabla hazijaja siku ambazo tutakuwa tunasema heri. Kuna wakati tuliambiwa ni heri, unasema heri nilikuwa kijana, heri nilikuwa mchanga. Lakini kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba wakati tutamuitikia tuseme ya kwamba yeye ni Mungu ambaye amekuwa nasi usiku kucha. Usiku ni wakati ambapo uko katika hali ambayo ni ya kukuwa na wasiwasi, hali ambayo uko na huzuni ndani yako. Ni kwamba asubuhi inapofika kunakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na furaha hiyo haitakuja tu wakati umeketi. Jinsi tumeambiwa asubuhi ya kwamba wakati unakuwa umeitikia mwito ambao ni kufanya kazi ya Mungu, kukubali Yesu Kristo ni mwito. Unapomkubali yeye ni ukubali kubeba mzigo wake. Nashukuru mtumishi wa Mungu alikuwa mahali pale alituambia katika neno tunaambiwa kwamba Twende kwake wote tunaofanya nini? Tunalemewa na mizigo, si ndio? Sasa kuna verse ambayo watumishi wa Mungu hawatusomi, ya kwamba tunapoambia kwamba twende kwake wote ambao tumelemewa na mizigo, anatuambia kwamba ako na mzigo wake. Unajua tusomaje hapo? Ako na mzigo wake ambao ni laini na ni mwepesi. Lakini kabla upate huo mzigo ambao ni laini mwepesi, lazima uachilie mzigo ambao ni mzito, uweke chini, uutue pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru kwa sababu wakati tunaambiwa kwamba usiku kutakuja na magonjwa. Unajua magonjwa mchana unaweza ona mtu mzuri mchana. Usiku ikifika magonjwa yanazidi. Kwa nini? Kwa sababu ndio wakati shetani anatembea na anavuruga na anasema kwamba wakati huu nataka ni mshughulikie, ambaye alikuwa anasema kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu. Tusoma katika Ayubu 1:1 ya kwamba wakati shetani aliulizwa umetoka wapi, alisema nimetoka kutangatanga. Hakusema ametoka kutembea. Unajua kuna tofauti ya kutangatanga na kutembea. Haleluya. Kutangatanga ni kwenda mahali ambapo usipojua. Kutangatanga ni kwenda sehemu ambayo unasema nilikuwa najaribu tu kupita, au umepanga kwenda kule. Shetani alipopeana ripoti ya kwamba alikuwa ameenda kutangatanga, alisema ukinipa tu nafasi ya kuweza kufanya nini? Nishughulikie mtumishi wako nimguze. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Ayubu. Ayubu 1:1. Mtu anaweza tusomea tafadhali. Itakuwa nisiongee yaliyo yangu. Ayubu 1:1, mtu amepata? Ndaisoma. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Okay, wacha tusome tukisonga wapi. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500. Pale tusome, tuteremke hapa chini. Mahali ilikuwa yes, mstari wa 6. Wacha nianzie mstari wa 5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo walivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Sikiza hapo, ya kwamba shetani alienda kati yao. Yaani wameenda kujidhihirisha mbele ya Mungu, lakini shetani ameenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe ukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Unasikia shetani anapeana demand ama anapeana conditions ya kwamba toa tu, anakusifu ama anakutukuza kwa sababu mali yake umeitunza, wewe mwenyewe umemtunza, ndiposa anafanya kazi yako ama ndiposa anakupenda. Lakini toa tu mkono wake juu yake uone kama atakufukuru wewe. Mstari wa 12 nasema, Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Haleluya. Ya kwamba shetani anaweza tujaribu, lakini anaenda kwa Mungu. Anaenda kumuomba ruhusa ya kwamba si unipe ruhusa niweze kumguza huyu mwana wako, nipe ruhusa niweze kumfanya kitu fulani mwana wako. Lakini anasema kwamba shetani naye anapeana, anamuelezea, anamwambia ni kwa sababu tu umemzingira na mkono wako. Lakini naacha niwapatie neno la mchana wa leo ni kwamba wakati shetani anakuja kwako, anakuwa ametoka, ameomba ruhusa kutoka kwa Mungu. Praise God. Hawezi kuja kwako kwa yeye mwenyewe kutembea tu amekuja, unasema kwamba shetani amenijaribu. Hapana, anakuwa ameomba ruhusa kwa Mungu.
Na kwa sababu sisi ni watu ambao Mungu anatupenda na tunaambiwa kwamba alitupenda tangu hapo mwanzo, hata akikuja na vizuizi vyake, akikuja na visababu vyake, yeye ni Mungu muweza yote. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zake haziwezi linganishwa na nguvu zozote. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Pia tulifundishwa juu ya ndoa. Haleluya. Wakati tunaenda kuolewa na kuoa, kuna visababu, kuna vitu ambavyo tunafaa tufanye na vitu ambavyo hatufai kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa kama wandugu, kuna wandugu tumetembea kule, tumekuja, kuna yule anataka atafute mchumba mahali pale. Na wewe mwenyewe unapotafuta mchumba, wewe mwenyewe hata upendi maji. Sema maji. Si maji ya kunywa, maji ya kuoga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa hayo. Hatukuambiwa, hatukufichwa chochote. Tuliambiwa ni vizuri unapofanya kwamba unatafuta uchumba hata kama ni kanisani, unakuwa mtu ambaye unampenda Mungu namba moja, unakuwa mtu ambaye ni wa usafi, mtu ambaye mazungumzo yako yana mvutio fulani mazuri, mazungumzo ambayo sio ya matusi, sio mazungumzo ambayo ni ya kufanya mtu asikie kwamba amekwazika, yawe mazungumzo ambayo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu ambao tunampenda Mungu, tunamngojea Mungu na tunafuata amri zake zote. Tusiwe tu watu wa kusema kwamba tuko tu. Haleluya. Tulikuwa tunaambiwa kwamba courting and marriage, yaani kwamba unachumbia unataka kuoa. Tukasomewa katika kitabu cha Ecclesiastes 9:15 ambapo kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mtu wa hekima lakini mtu maskini, lakini wakati alikufa alisahaulika, mambo yake yote hayakukumbukwa tena. So nataka nipite tu kwa hiyo vipengele ya courting and marriage kwa haraka tu, alafu itakuwa vizuri. Tukaambiwa kwamba kuna red flag ama kuna vitu ambavyo inafaa uangalie katika mchumba wakati unataka kumuoa ama unataka kuozwa au unataka kuolewa na ama kuoa. Angalia maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye hata saa hii leo ameamka hata kitanda yake nyumbani hakutandika. Hebu fikiria kitanda yako mahali umelala, mahali uko umelala, hebu fikiria umeacha aje. Fikiria hiyo. Ukuwe mtu ambaye mahali umetoka ni mahali pasafi, umetandika kitanda chako vizuri, kama ni socks umeweka mahali inafaa ikue, kila kitu. Wakati hata mchumba anakutembelea huko, anaona yenyewe mtu amejipanga, si ndio? Anakuwa ni mtu mzuri. Angalia huyo mtu ako na relationship gani mzuri na wazazi wake. Kuna watu hawaelewani na wazazi, lakini anaambia mwenzake ninakupenda sana, ninakupenda sana. Lakini wazazi hawapendi. So lazima pia uangalie ni vitu ambazo pia inafaa tuangalie. Alafu pia tusikuwe watu wale wa kusema kwamba ninaonesha tu maisha yangu na si venye iko. Unajua kuna wale wanasema wana fake maisha yao. Anasema kwamba unajua mimi huko Nairobi, unajua zako ushago. Huko Nairobi mimi ni manager mahali huko huko. Si ndio? Ukifuata yeye si manager. Na sasa hata yeye hataki kukuambia anafanya kazi gani. Hataki kukuambia yeye anapata aje fedha zake. So tukue watu ambao tunafuata pia kufuatilia tujue ni watu wa aina gani. Alafu pia tukue watu ambao tunaangalia pia status zao za maisha. Ni watu wanakaa vipi na watu wengine. Labda ni watu ambao ni watu wa hasira, ni watu hawapendi watu, vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu yeye ni Mungu ambaye, mtu ambaye Roho Mungu anakuonesha, ni vizuri uzifuatilie uweze kujua yuko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukaelezewa juu ya wazazi, hata wale wameoa na wako na wake zao nyumbani, ya kwamba ukuwe ni mtu ambaye conflict yako nyumbani unaifanya namna gani. Wakati kumetokea shida unaisolve namna gani na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukapewa historia ya kwamba kuna wale watoto wazazi wakitoka kwa nyumba, watoto wanaitwa first borns. Wangapi ni first borns kwao? Wale wazaliwa wa kwanza. Hao. Tuwapige makofi hao first borns. Ya kwamba wao wanapotoka nyumbani, mama ama baba anakutana na huyo first born, anamwambia sasa, hata anapeananga amri, anasema sasa nipate vyombo kila mahali ndio mtajua. Nipate vyombo kila mahali. Na sasa anaambia first born, kumbe anaongea juu ya mdogo, lakini kwa sababu first born yuko aweze kushughulikia. So ni vizuri wewe ukiwa mzazi uko na nafasi nzuri ya kuweza ku solve conflicts ama kusolve vitu ambavyo haviendi vizuri ukiwa mzazi katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia tafuta mtu wa klasi yako. Sema, ambia mtu tafuta mtu wa klasi yako. Sio klasi ya pesa, unajua kuna watu vile si pesa tu. Mtu ambaye mnaweza pelekana vizuri, si ndio? Usitafute mtu wako huko na huko huku, sasa dakika ya mwisho kunakuwa na ile kugongana, kunakuwa na ile kutoelewana, na unapata sasa hii ndoa ilikuwa ya miezi ngapi? Miezi mbili, ilikuwa ni kama ile Simon Makonde alizaliwa Monday, akakufa siku gani?
So iwe ndoa ambayo imejengwa katika misingi ambayo ni mizuri. So unapotafuta mtu usiseme tu sasa nataka nitafutie hapa nitapata. Hapana, lazima pia uangalie ujue ni mtu status yake iko namna gani, na ni mtu anaongea vipi, mtu anaelewana vipi na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tukafundishwa juu ya usafi pia, health education. Watu ya kwamba unapokaa kuwa mtu ambaye unajitunza. Haleluya. Unajua kuna watu tumekaa tumezoea tu kiroho. Tuko tu haleluya. Lakini mtu akiinua mkono hivi unasikia harufu, unashindwa ni nini, ni roho, ni Holy Spirit imepita ama nini? Bwana Yesu asifiwe. Physical health tukaambiwa kwamba tule vyakula ambavyo ni vizuri, balanced diet, tuwe watu ambao tunakula vyakula vizuri vya kutusaidia mwili ndani ya mwili wetu. Hata wakati unasema kwamba wakati tunaomba Mungu ndio tunamuomba kiroho, lakini pia wewe mwenyewe unajichukulia vizuri. So vijana, tulikuwa na mafunzo mazuri, mafunzo ambayo yatatusaidia maishani. Bwana Yesu asifiwe. Pale unaambiwa kwamba kunywa maji. Usikunywe tu maji mingi tena sana, kunywa maji kiasi. Yaani jiweke vizuri, kwa sababu ni walimu walikuwa mahali pale wanatufundisha mambo ambayo ni ya kutusaidia sisi. Ukiwa ni mtu ambaye makucha yako unakata tafadhali. Unajua kuna watu makucha akiinua hivi iko sawa, akifanya hivi zinakaa black, brown huku. Si ndio? Alafu dakika mwisho ugali ikiletwa nataka akuwa kwanza kutumia ugali. So unapata uchafu yote anaanza kwa ugali, na wewe na mkono wako safi tena unakula, tumbo inauma. Haleluya. So Mungu alikuwa mwema mahali pale, na tukaambia kwamba tuwe watu ambao tunapenda kufanya kazi ya Mungu bila kusukumwa na bila kupembelezwa, bali tukue watu ambao ni watu wa kufanya kazi yake kwa nguvu na kwa ajili na kwa nguvu ambazo ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tukaambiwa tusiwe watu wa kulala sana. Ngapi analalanga 8 hours? 8 hours na analalanga? Yeah? 6 hours? 3 hours? Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa tusiwe watu wa kulala kwa sababu kuna hesabu tulipigiwa tukasema ukiwa mtu wa kulala 8 hours inamaanisha kazi ya Mungu umefanya kama siku 7 peke yake tu kwa mwaka. So inakuwa ni hatari sana. So ni vizuri tukue watu ambao tunadumu katika maombi, tunaomba Mungu anatusaidia, anatupatia, ndio Roho Mtakatifu aweze kushuka. Hata kuja katika debe ambalo ama katika moyo ambao hauna maombi. Na lazima ashuke kwa mahali ambapo kuna moto. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati unapoona chakula baridi kikiwa mahali, inzi hukuja kwa hiyo chakula baridi, lakini chakula moto inzi hata hawezi karibia. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba pia ukiwa kijana ambaye ni mkamilifu mbele za Mungu, andika vision zako chini, ziandike, na wakati wengine wanaona uko na vision, uko na maono mazuri, watakimbia nayo. Kuwa mtu wa kutafuta mentors, tafuta watu ambao watakusaidia katika neno la Mungu, watakusaidia katika kufanya kazi ya Mungu. Consider having a role model in your life. Hallelujah. Tafuta mtu useme natamani kuwa kiwango kama hiki, natamani kuwa kufanya kazi ya Mungu kufikia mahali hapa. Mungu anakuinua, anakupatia mawazo mazuri na inakuwa ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tutakapoendelea tutaweza kuwa na ufunuo mwingi kwa ajili ya neno ambalo niko nalo. Notes tulipewa nyingi sana na sitaweza kuzisoma zote leo na niweze kumaliza, lakini kwa ile tu uchache tuliambiwa kwamba no story no glory, ya kwamba hakuna utukufu na hakuna nini, hakuna historia na hakuna utukufu. Lakini wakati kunakuwa na historia, utukufu unapatikana mahali pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna simu nilikuwa na nimeambiwa kwamba kuna mchungaji alitamani kutusalimia. Itakuwa vizuri tunapoenda nisitoke hapa na niweze kusahau, kwa sababu kuna kipindi ambacho tuko nacho. Itakuwa vizuri tukifanya kwa mapema, tufanye vizuri tukibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.